Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu siku nyingine tena, mara nyingine tena. Kimya kilitawala, lakini Waswahili wanasema kwamba kimya kina mshindo. Sijui kama nimepatia, lakini ndo ambapo wanasema. Naitwa Farida Saif, tumekutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuenda kufahamu basi namna gani ambavyo jiko linatakiwa kuwa, namaanisha namna ya kupika jikoni, ni kazi gani inaenda kufanywa. Nilishawahi kusema kwamba jiko sio sehemu ya kwenda kuchemsha chemsha, tunatakiwa kupika, na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufundisha wewe mapishi yale ambayo unastahili kumpikia mume wako, kupikia familia yako, hata kujipikia wewe mwenyewe pia. Kuna watu ambao desturi wakiwa peke yao huwa hawawezi kabisa kuingia jikoni, lakini kuna wale ambao wanapenda kupika sana, kwa watakiwa peke yake lazima ataingia jikoni. Naitwa Farida Saif, niko na Arif Juma kwa ajili ya kuweza kufahamu. Leo anatutengenezea bajia za dengu. Mitaani huku Uswahilini tunazijua sana kwa sababu ndo vitafunwa vyetu. Sijui huko wakishua mnazihitaji, lakini sisi kwa tunaita bajia za dengu. Namna pia ya kuweza kutayarisha matayarisho na mpaka kuzichoma na mpaka kufikia hatua ya kuliwa, lakini haziliwi peke yake tu, zinakuwa zina chutney pembeni. Chutney hiyo ni ya ukwaju, na leo Arif Juma atufahamisha namna ya kutengeneza vitu vyote. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah Farida, sijui wewe.
Alhamdulillah. Bwana we katukimbia.
Naam. Ni ubize tu kidogo na mambo mengine. Tunajua maisha ni kuchakarika.
Sawa.
Naam.
Tukianzia kwenye mahitaji ambayo yanatumika mtu akitaka kutengeneza bagia za dengu.
Dengu. Mahitaji ni unga wa dengu ambao tayari umeshasagwa, umeshaandaliwa. In short ni unga wa dengu. Unapatikana ma supermarket, unapatikana sokoni. Hata wewe mwenyewe pia unaweza ukanunua dengu zako ukasaga, lakini vizuri zaidi ukachukua ambao uko tayari. Unarahisisha mambo kuliko kuanza kufanya process zote hizo. Kingine ni chumvi. Kwa watu wanaopenda penda sana viungo, unaweza kutumia vitunguu, ukatumia hoho, hivyo.
Vitunguu ukimaanisha vitunguu maji na vitunguu swaumu ama?
Vitunguu maji, vitunguu saumu pia. Vyote kwa pamoja. Ikiwa hutaki kuweka vitunguu saumu sio lazima kuweka vitunguu maji. Inategemeana sasa na matakwa ya mtu nini anakihitaji. Kwa hivyo, ya, na kwa hivyo.
Ndio. Sawa, tunaanza kuviandaa vitu vyetu, mahitaji yetu, namna ya kuandaa.
Namna ya kuandaa, utatafuta bakuli ambalo kidogo lina whole space inside, ili I mean, bakuli ambalo ni kubwa tuseme linahimili ule mkito wa kuwa ukiwa unakoroga usikwangue kwangue.
Ya kukoroga.
Kwa vizuri zaidi ukatafuta bakuli lako safi la plastiki, ukatafuta na mwiko, aidha ni wa mbao ama ni wa plastiki itakavyokuwa. Then baada ya hapo utachukua unga wako utamimina kwenye bakuli lile. Utachukua maji vikombe viwili kutokana na, I mean, vikombe viwili au kikombe kimoja. Inategemea sana kipimo cha unga wako. Kama ulichukua nusu, pendelea zaidi kidogo upate vikombe viwili vidogo vile.
Ndio.
Mimina, then unaanza kukoroga. Meanwhile pembeni umeshaandaa, umeshakatakata vitunguu. Vitunguu vyako sio lazima viwe vidogo sana kama vya kwenye sambusa. Unaweza kufanya vikawa vikubwa kidogo. Unaona?
Sawa.
Hoho pia unaweza kufanya zikawa, au watu wengine kuna wengine wanapenda sana kutumia, yaani kutengeneza bajia akitafuna asikie pilipili. Means kwamba anapenda bajia ya kuwasha, bajia ya pilipili. Kwa hiyo unaweza kuwa umeandaa pilipili manga yako pembeni kama hupendi, kama unaona ni wengine wanajua wana allergy na pilipili yenyewe ile ya ndio niseme ya tunda. Sorry kama nimeenda sivyo, mtanirekebisha, ya mbegu.
Ya mbegu.
Lakini ni vizuri ikatumika pilipili manga sababu ni rahisi zaidi na haina side effect yoyote.
Ndio.
So unaandaa pilipili yako pembeni, utaandaa vitunguu vyako pembeni, utaandaa hoho zako pembeni. Kuna wengine wanapenda kuweka hizi, wanahitaji ya majani giligilani, yes.
Giligilani.
So ukishaandaa vitu vyako kama hivyo, umeshakatakata vitunguu na hoho. Wengine wanapenda kumix na carrot pia.
Hii inazungumzia kwa wale wanapenda kuweka viungo vingi kwenye ya kuongeza nakshi nakshi. Unajua watu wengine wanapenda sana, especially wa hawa watu wenye ndoa ngapi ngapi hawa. Wanawake wengi wengi, nakuta mke mkubwa anakuwekea vitu ili ukikaa ukae ugande bwana.
Kama nyumba ndogo.
Ila ndio hivyo. Ukishaandaa maandalizi yako vizuri namna hiyo, umekoroga unga wako, then vile viungo unakuja ukiwa unakoroga unatia kiungo kimoja kimoja mpaka utakapokoroga unga ukawa hauna yale mabonge mabonge ndani. Unakoroga unahakikisha unga hauna mabonge mabonge na usiwe mwepesi sana.
Kwa uwe saizi ya kati.
Uwe size ya kati ambao ukichota hivi unachoteka, lakini ukirudi unakuwa una uzito fulani.
Unachoteka.
So baada ya hapo kama una gloves zile za mifuko ni vizuri ukatumia kuliko kutumia bare hands, mikono hivi mikavu mikavu inakuwa watu wengine wana bacteria na nini. Japo inashauriwa kunawa, lakini sasa katika kukatakata umeshika matunda, umeshika nini, umeshika hivi kisu umeshika, so hatuna uaminifu sana mkubwa katika hilo.
Sawa.
So ni vizuri ukatumia zile gloves za mfuko. Then unachokifanya unaandaa karai lako la mafuta, unaliweka jikoni na kisha mafuta yamechemka kabisa. Baada ya hapo unaona unatumia mkono kama hivi unauchota na unachota ile mchanganyiko wako kwa mkono, then unadondoshea kwenye Nimesema kwa mkono ile rahisi, maana kuna wengine wanatumia vijiko.
Kwenye karai. Vijiko.
Sasa ukitumia kijiko kuna wengine mtu anaweka, yani akiweka vile mafuta yakiwa yamechemka sana, shape inakuja kama kitumbua vile, inakuwa flat. Kwa ni bora ukitumia mkono, ukidondosha namna hii, ule uzito wa kile kitu unachokidondosha mafuta kinaingia chini, kiingia chini kinatengeneza umbo la duara.
Ndio.
Kwa bajia yako inakuwa inaleta shape nzuri. So baada ya hapo utakaa kama dakika 5 nadhani. Bajia huwa haikai kwenye mafuta muda mrefu. Kwa sababu inawahi sana kuiva. Then ukishaweka kwenye karai lako ya mafuta, ukiona imeanza kuwa ya njano, usiruhusu bagia ikawa nyekundu. Hapo itakuwa imeungua. Ukishaona imeanza kuwa njano, Bagia nyekundu imeungua.
Kwa bagia nyekundu inakuwa imeungua. Kwa niliunguza.
Wewe uliunguza bana.
Sawa.
Kwa bagia ikiwa ya njano vile ndio inakuwa hapo ndio inakuwa tayari imeiva. Ukiona na kaugumu gumu fulani, huwa inatengeneza coat kwa nje ngumu. Kwa ukishashika na ile Unasikia.
Unasikia.
Wanaita ndo nini, spatula, wazungu wanasema spatula, kwa Kiswahili kidogo inakuwa ni
Ni nini unamaanisha? Cha kukorogea?
hiki Cha kuchotea kile kimwiko ambacho kina matundu matundu.
Jaro.
Jaro, wow. Sawa. Jaro, utatumia jaro kuepulia hizo bajia zako. Baada ya hapo basi utatafuta kitu ambacho kinachuja ama ni chujio. Utaweka kwa zile bajia unaziweka ili at least mafuta ya nini yachujike, ili zile bagia zije kuwa kavu. Ukisema urundike bagia kama unapika chapati za maji, utafanya bajia ziwe mbichi, yani ziwe zina kama vile
Mvuke ule.
Zinakuwa mvuke unajaza maji kwenye zile bagia, zinakuwa zimelainika, zimerojeka. Kwa hapo inakuwa haileti maana bagia tena. Kwa baada ya hapo kiasi chakauka tayari unaweka pembeni. Kama una cha kusukumia chochote ni wewe mwenyewe sasa, kama ni juice, kama una pilipili yako pembeni, basi unaweka tumboni. Mambo kwa tumbo siku hizi tunajua ukishashiba ndio mambo yote yanaendelea.
Tumezungumzia chutney ya ukwaju.
Naam.
Ambayo pia inaendana na bagia za dengu. Pengine mtu akitaka kuitengeneza anatengenezaje?
Chutney ya ukwaju. Chutney ya ukwaju bwana, wapo ambao wanapenda kutumia sukari kwenye ukwaju. Ili mradi tu kitu kiwe kitamu. Kwa ufahamu wangu sio mkubwa sana kwenye swala la chutney ya ukwaju. Ila unaweza ukatumia ukwaju wenyewe ukauroweka kwenye maji. Au mara nyingi uchemshe. Ukichemsha kidogo unaona kuwa unatoa zile, yani hata ukija kuchuja yale maji yanakuwa ni mazito. Kwa bora uchemshe ule ukwaju kwenye maji. Kwa yale maji yake ukishachemsha vile unakuja unakamua. Yani pale pale ukishatoa kwenye moto unaweka pembeni ile, yani ile ukwaju unapoa. Ukishapoa unaanza kukamua. Ukishaukamua vile unatoka sasa zile mbegu unazichambua unaziweka pembeni, ile makamba kamba, afu then ule ukwaju unauchuja. Ukishauchuja na ule ule uzito wake usiongeze tena maji pale. Maana ile ni chutney sio juice tena.
Usiongeze maji. Kama utakorogea na sukari fresh. Pembeni yako ukiwa umesaga pilipili yako ya kawaida, kama ni pilipili mbuzi, kama ni nini, umeisaga imesagika vizuri sana. Ukishasaga vile una mix na ule ukwaju. Unasaga kwa pamoja kwenye blender, ni maamuzi yako. Either usage kwenye blender ama uchanganyie tu ukoroge kawaida. Kwa maamuzi ni yako mwenyewe. Baada ya hapo, kama utakorogea na sukari, it's up to you. Kama utaweka chumvi ni wewe sasa. Kwa ukiamua kuweka na wengine wanapenda sana kuweka na iliki kuleta ile harufu fulani ya kuvutia. So ni wewe maamuzi yako sasa. Kunogesha kitu weke mbwembwe zako nyingi, lakini chutney ya ukwaju kwa umbali ninavyojua haina mambo mengi.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana.
Naam.
Asante kwa muda wako Arif Juma. Naitwa Farida Saif na imani utakuwa umeweza kuelewa kwa uzuri zaidi. Nikusihi tu kucomment hapo chini kama kuna kitu unahitaji kufahamu jinsi ya kukipika, pia tutakuja hapa. Lakini pia kama haujasubscribe, fanya kusubscribe kwa sababu ya kuwa kwanza tutakapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine. Fi amanillah. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.